Wayasikia makelele kule?
Si yale maji yako yako wapi? Mbona nimekosa maji ya kunywa sasa? Kuangalia tu. Wewe na huna kula kweli.
Ndiyo, wale wanawake wawili wanapigana tena, hawa nao hawapatani hata, na hivi ni vibaya sana. Kijiji chao hakina furaha kwa ajili ya wanawake hawa wawili.
Hivyo ni vibaya kabisa. Nilifikiri wanawake hao ni Wakristo na ya kwamba wanamwamini Yesu. Je, hawakubatizwa?
Ndiyo, walibatizwa. Tena ni hakika ya kwamba wanaamini kuwa Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Kijiji chote kinashuhudia hivi.
Kama hayo ni kweli, kuna nini basi kati yao?
Ndugu yangu, naweza kukueleza. Mimi mwenyewe nilikuwa sawa kama hawa wanawake wawili. Sikuwa na amani moyoni mwangu. Nyumba yetu haikuwa na furaha. Naona hata aibu kusema ya kuwa mara nyingi nilimpiga mke wangu. Sikumpenda hasa kama mali yangu yenye thamani kubwa. Kutwa kucha ilikuwa makelele.
Ah, nilidhani wewe umekuwa Mkristo kwa miaka mingi, sivyo?
Oh, kweli tu. Niliamini kuwa Yesu ni Mungu wa kweli na nilijua ukweli huu kwamba miungu wa baba zetu walikuwa miuongo tu ya shetani. Lakini je, unajua shida yangu hasa niliyokuwa nayo?
La, ilikuwa shida gani? Navutwa kusikia.
Mwenzangu, shida yangu ilikuwa dhambi, na dhambi yenyewe hiyo ilikuwa ni mimi mwenyewe. Halikuwa kosa la mke wangu, lilikuwa mimi mwenyewe. Ingawaje niliamini maneno na mafundisho ya Yesu, hali na mawazo yangu mwenyewe yalinitawala, yalinifanya niwe mtumwa wao. Yaliponiambia kasirika, nilikasirika. Yaliposema mpige mke wako, nilimpiga mke wangu. Yaliposema usikubali, mawazo yako yanafaa zaidi, nilikataa na kushikilia mawazo yangu. Nyumba yangu ilikuwa hoi na ya kutisha. Hata ukimuuliza mke wangu atakuambia.
Ala, nafahamu sasa mwenzangu. Naona unavyosema ni kweli, lakini je, Mungu hakuweza kukusaidia?
Oh, kweli namshukuru Mungu kwamba alinisaidia. Siku moja akanionyesha nilivyo, akanionyesha kwamba sikuwa na upendo moyoni mwangu. Alinionyesha kwamba nilimwita Yesu Bwana wangu, lakini sikutenda aliyoyasema. Nilifuata mawazo yangu tu. Kisha akanionyesha kwamba mawazo yake Roho Mtakatifu ndani yangu hayana budi kutawala moyo wangu, na kwamba sina budi nikatae kufuata njia zangu mwenyewe. Nilipoona yote haya, nikatambua jinsi nilivyokuwa nimejawa na dhambi. Nilimwomba Mungu anikomboe kutoka katika utumwa huu wa nafsi yangu, naye akajibu sala yangu na akanipa uhuru. Hivyo sasa yu Bwana wangu kweli kweli. Sasa nyumba yetu yajaa furaha na amani, nasi sote, mke wangu na mimi, twamwabudu Mungu na kutunza nyumba yetu.
Ah, sasa nimetambua kwa nini wewe hutabasamu kila wakati. Una furaha kwa sababu Yesu ni Bwana wako hasa.
Nataka kukwambia jinsi Bwana Yesu alivyonitendea. Nilipokuwa sijampata Yesu Kristo, moyo wangu ulifanana bahari iliyochafuka iliyojaa matope. Nataka kukwambia jinsi Yesu alivyonitendea. Zamani kabla ya kuwa Mkristo, moyo wangu ulijaa ukafanana na bahari. Nikakaa katika hali hiyo ya ushenzi, kwa sababu nilizaliwa katika nyumba za washenzi, na nikatafuta dini, nikaipata dini, na humo katika dini nikafikiri dini itanisaidia, lakini sikusaidiwa. Katika dini humo nikawa mwalimu wa dini, nikawa mzee wa kanisa, nikajaribu kufundisha wengine wamjue Yesu, kumbe mimi mwenyewe sikumjua Yesu. Nilikaa humo miaka mingi katika uchungu, katika magomvi, katika fitina. Nyumbani sikuwa na amani na mke wangu. Katika kazi niliyokuwa nikiifanya nilikuwa adui wa wakuu wa missionary. Katikati ya wandugu sikuwa na upendo. Shetani alinitawala kwa sababu moyo wangu ulijaa ukafanana bahari.
Nikakaa katika shida hiyo miaka mingi, mpaka wakati mwingine Yesu alianza kuzungumza na moyo wangu, na nikatafuta na kufikiri nitafanya nini. Nilipokuwa nikisoma katika neno lake, sioni kama ndivyo nilivyo. Nikawa na uchungu huo, sikujua njia ya kuokoka. Kumbe kwa neema na mapenzi yake Yesu akatumia kuleta mjumbe wa kike katika sehemu zetu, akufanya mikutano ya wanawake, na huyu Yesu akamtumia kutoa ujumbe wake juu ya Yesu Mwokozi na udanganyifu wa dhambi. Mimi nikafunuliwa dhambi zangu sana, nikachoma sana dhambi hizo, nikajiona mwenye mnafiki na mwenye hila na magomvi na matata. Nikakubali kumwendea Yesu, nikaonyeshwa Yesu msalabani anaweza kuokoa mwenye dhambi. Nikaenda nikatubia dhambi zangu kwake, nikamlilia akanisamehe dhambi zangu na kunikubali na kuniosha na kunibadilisha moyo. Akanipa amani, akanipa upendo, akanisaidia kutengeneza maisha yaliyoharibika kwa wale niliokuwa adui nao na kwa maisha mabaya ya uzinzi. Yesu akanisaidia kulipa madeni ya wizi na namna nyingi na wadui kati yangu na wamishonari na ndugu zangu wengine. Yesu akanisaidia, akanipa amani na upendo. Hata sasa anaendelea kufanya hivyo, na yeye anatosha kufanya mambo haya. Naenda pamoja na wale tuliokuwa adui, Yesu anazidisha amani. Kweli Yesu ni amani yetu. Alidhihiri azivunje kazi za shetani. Ndivyo alivyofanya maishani mwangu. Nyumbani nina amani na mke wangu, katika kazi yangu nina amani na ndugu zangu wa Afrika na ndugu zangu wazungu, tunaendelea pamoja. Je, utakubali kumpata Yesu? Je, unapenda kuokoke? Yesu anakuita, njoo, yeye atakupumzisha.
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amen. Biblia yatuambia wakati wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Sikilizeni maneno haya. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Hadithi hii ni Bwana Yesu mwenyewe aliyeieleza. Alieleza hivi: kulikuwa na harusi na wasichana wa makamo madogo waliondoka kwenda katika harusi hiyo. Wote walikuwa 10, na wote walikuwa wakimngojea bwana harusi aje awafungulie mlango waingie katika harusi. Watano wao walikuwa werevu na watano walikuwa wapumbavu. Usiku ulifika na bwana harusi hajafika bado. Wote wakaanza kutengeneza taa zao, kisha wote wakalala, nao wakafikiri kuwa wako tayari kwa mambo yote kwa ajili ya bwana harusi. Lakini wale werevu walikuwa na akiba ya mafuta, ila wapumbavu walikuwa hawana. Katikati ya usiku kukapigwa ukelele, bwana harusi huyo yuaja, ondokeni mkamlaki. Wote waliamka na kuanza kutengeneza taa zao, lakini wale wapumbavu walikuwa hawana mafuta. Taa zao zilikuwa zikizimika. Wao wakafanya haraka kwenda kununua mafuta, lakini walipokwenda, bwana harusi alikuja, na wale waliokuwa tayari wakaingia harusini. Kulikuwa na furaha na shangwe kubwa. Kisha mlango ukafungwa. Waliporudi wale wasichana wapumbavu walikuwa wamekwisha chelewa. Hodi, hodi! Walipiga hodi na kulia, Bwana, Bwana, tufungulie mlango. Lakini majibu yalikuwa, kwa kweli mimi siwajui mtokako. Kuna wakati ambao Bwana Yesu atarudi tena duniani. Je, wewe utayari kumpokea? Mwenyezi Mungu amesema muwe tayari, kwani wakati msiodhani Bwana Yesu atakuja. Lakini Yesu mwenyewe ametuambia hivi, si wale waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbingu, lakini ni wale wafanyao mapenzi ya Babangu aliye mbinguni. Je, utayari kumngoja Bwana Yesu aje? Usidanganyike, kuna njia moja tu ya kufika mbinguni. Tena kuna njia moja tu ya kujiweka tayari. Yesu ni njia ya pekee awezaye kukuosha dhambi na kukuweka tayari. Wengi hawatakuwa tayari. Wengine husema mimi si mbaya sana, na wengine husema mimi nina dini yangu. Wengine husema mimi nimebatizwa, na wengine husema mimi wazazi wangu ni Wakristo. Lakini kwa hao wote majibu ni haya: mimi siwajui kamwe. Kutakuwa na kilio kikuu mno mno. Mtumaini Bwana Yesu Kristo peke yake. Atakuosha dhambi zako zote, na Roho Mtakatifu wake atakuwa kama mwanga katika moyo wako, naye atakaa ndani yako siku zote. Ndipo moyo wako utajazwa na kila namna ya wema, utakuwa juu kwa Mungu. Kisha hapo utakuwa tayari kumlaki Bwana Yesu aje. Hapo kale watu wa ulimwengu walikuwa waovu sana. Mungu alisema, nitawaangamiza kwa sababu ya uovu wao. Palikuwa na mtu mmoja tu aliyemtii Mungu, jina lake ni Nuhu. Mungu akamwambia Nuhu, wahubiri watu Uambie kwamba nitapeleka hukumu ya ajabu kwao. Nitawapelekea gharika kuu ya maji kwa sababu ya uovu wao. Uambie watubu wakaziache njia zao mbaya. Hapo Mungu akamwambia Nuhu, jenga meli kubwa. Gharika itakapokuja, wewe na jamaa yako mtaingia ndani yake muwe salama. Nuhu alianza kujenga ile meli. Kila mara aliwaambia watu habari ya gharika kuu itakayokuja, wakamcheka tu. Wakaendelea katika njia zao mbaya, hawakutubu. Halafu wakati uliwaandia, Mungu alimwambia Nuhu, muingie pamoja na jamaa yako na wawili wa kila aina ya viumbe katika mlango wa meli. Ilikuwa kelele kubwa. Ndipo Mungu alipofungua mlango. Baada ya hayo mvua ikanya tena sana. Watu walipiga hodi kwa mlango wa meli. Waliita, Nuhu, Nuhu, utufungulie, utufungulie. Lakini Nuhu alijibu, mmechelewa. Mungu mwenyewe amefunga mlango. Gharika ilifinika dunia nzima. Wale watu waovu walikufa majini wote, lakini Nuhu na jamaa yake walikuwa salama. Hata sasa watu wengi wa ulimwengu ni waovu sana. Huiba na kudanganya, husema uongo na kulewa, hufuata wake wa watu wengine. Dhambi kama hizo zinawatenga na Mungu. Mungu anawaita watubu. Anataka waoshwe dhambi zao wawe salama. Lakini wengi hawapendi kumsikia. Mungu ni mtakatifu, lazima dhambi zetu zipate adhabu. Hukumu inakaribia. Hukumu hii ni mbaya kuliko gharika. Baada ya kufa watu waovu wataingia jehanamu. Lakini Mungu anawapenda. Amefanya njia ya kutuokoa. Yeye mwenyewe alikuja duniani akawa na mwili wa kibinadamu. Jina lake ni Yesu Kristo. Kwa sababu alikufa kwa ajili yetu, mwenyewe alichukua adhabu ya dhambi zetu. Hivi twaweza kuwa salama. Nuhu na jamaa yake waliingia meli kwa mlango wakawa salama. Yesu ndiye mahali pa salama. Uingie kwa Yesu leo kwa kutubu dhambi zako. Uziungame kwake moja moja. Acha njia zako mbaya. Umwambie Bwana Yesu, Bwana, nimefanya dhambi nyingi. Unisamehe, unioshe na damu. Ninamuamini Yesu, nitashika maneno yake.
Salamu.
Salamu sana.
Je, mwalimu wangu, itakuwa vyema nikikuuliza maswali mengine?
Naam, bila shaka. Endelea ndugu yangu.
Je, nikiacha kabisa na kukataa njia ya dhambi na kutoa moyo wangu kwa Yesu Kristo, Yesu atanitendea nini?
Rafiki, Mungu mwenyewe akujibu swali hili katika maneno mengi ya kitabu chake. Yeye anaahidi kuzisafisha dhambi zako na kukusamehe kabisa. Hata dhambi zako ziwe kana kwamba zimezikwa kilindini mwa bahari.
Je, nifanye nini ikiwa moyo wangu ungali ukizitaka njia zile za dhambi?
Hapa pia maneno ya Mungu ya kujibu asema, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Moyo mpya huu ndio huo utakaopenda njia zilizo nzuri. Hautaki tena kuwapatia heshima wale pepo wachafu. Hautamani desturi za giza. Ni moyo upendao kumpendeza Mungu na kumpenda tu.
Lakini najiona mdhaifu. Njia hii mpya ijuu sana kwangu. Nawezaje kutembea humo?
Tena Mungu akujibu, maana neno lake lasema, nami nitatia roho yangu ndani yao. Hii maana yake ni Roho wake Mtakatifu, yaani Mungu mwenyewe. Atakuja na kuishi ndani yako. Atakufanya umpende Mungu na kuzifuata amri zake. Atakuonyesha ya kupasayo kutenda Na atakupa uwezo kutenda kama alivyoongoza.
Je, hili ni neno la kweli?
Naam rafiki, Mungu atuambia, mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Nyumba yake imejaa hazina kwa ajili yetu. Wajibu wetu ni kuzichukua kwa shukurani. Je, unahitaji furaha? Ipo hapo tele kwa ajili yako. Unahitaji ushujaa, nguvu, upendo, usafi wa moyo, uvumilivu, hekima, amani? Haya yote ni yako ukiyachukua. Mungu ni mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Hakika Mungu ametupa wokovu mkuu. Sasa naanza kuelewa. Mungu anayo furaha ya kweli ikiningojea. Wasema ati anataka mimi niichukue, na ichukuaje?
Rafiki, Yesu alisema, ombeni mtapata. Twaichukua kwa kumwamini Yesu. Na twaipata kutoka wapi? Pale msalabani, ambapo ndipo dhambi zetu ziliadhibiwa. Hapo ndipo tunapomuona Yesu Mwokozi. Twajua kuwa sisi si kitu, lakini yeye ni vyote. Hapo twaziona nguvu zake kututakasa na kuleta utajiri wake mioyoni mwetu.
Hamjambo watu wote. Nataka kuwapa neno la Bwana linalopatikana katika chuo cha nabii Isaya mlango wa kwanza na kifungu cha 18. Haya, njooni tufanye shauri, asema Bwana. Ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zikiwa ni nyekundu kama damu, zitakuwa kama manyoya ya kondoo. Ndivyo Bwana anavyosema. Isaya alitumwa awaite watu waje wafanye shauri na Bwana, naye alikwenda kuwaita wafanye shauri. Mungu anawaambia wakimsikiza watakula mema ya nchi, watakula matunda ya nchi, watakaa vizuri, lakini wakikataa wataliwa na upanga, kwani ni neno la Bwana linalosema hivyo. Na aliwaita hivyo. Na sisi tulio Wakristo wa siku hizi tunaitwa ni Bwana ili kwamba twende tufanye shauri. Lakini tutafanya shauri wapi? Ikiwa dhambi zetu tunazisikia, maana kila mtu ni mwenye dhambi, inampasa aende kwa Bwana hapo msalabani, maana akipiga magoti nyumbani kwake na kuona Yesu alivyoangikwa msalabani, aende kwake ili afanye shauri ya dhambi zake. Naye yu tayari kabisa kumsafisha dhambi zake na kumsamehe. Bwana Yesu anatwita akisema, njooni kwangu nyinyi nyote, nyinyi mnaosumbuka na wenye mizigo, na mimi nitawapumzisha. Bwana Yesu amesimama akiita. Basi ndugu yangu, uende kwake. Mimi ninayesema nanyi nilisikia sauti yake, na mara niliposikia nilikwenda, na Bwana alinisamehe kabisa. Nafurahi ya kwamba leo maisha yangu si maisha yangu tena, ni maisha yake Bwana Yesu, naye amekwisha kunisamehe. Amenipa kazi ya kuita wengine, nikiwahakikishia kabisa ya kwamba yeye aweza kuwasamehe. Anawaita hata sasa. Pengine huwezi kumuona kama mtu, lakini utasikia moyoni mwako akipiga piga. Wakati mwingine anakuonyesha dhambi zako, basi usifanye ugumu moyo, uende kwake na yeye atakusamehe kabisa. Naye atakufanya mtoto wa Mungu. Atakuwa akikufunza na kukuongoza. Atachukua akili yako na mawazo yako na mambo yako yote, na Bwana yu tayari kufanya hivyo ukimwendea. Lakini usifanye moyo wako kuwa mgumu, usije ukapotea milele. Basi ndugu yangu, unaitwa ni Bwana, naye anakupenda sana sana. Hapendi upotee, anafuatana nawe hata unapofanya madhambi na kufanya moyo mgumu. Yeye anakuita na yeye anakungojea kabisa. Yesu anakuita, usifanye moyo wako mgumu, lakini umkubali. Na watu wengi wamesikia sana sauti ya Bwana Yesu mioyoni mwao, lakini wanafanya kama hawasikii, nao watapotea kwa milele. Lakini yeye hapendi wapotee. Alitoa gharama kubwa sana msalabani ili atukomboe sisi kila mtu. Mungu awabariki na kuwasaidia katika kusikia sauti yake na kukubali.
Kengele inalia. Njooni wanangu, Twendeni kanisani.
Baba, je, ni kweli kwamba kuna Wakristo katika kila nchi?
Ndiyo mwanangu. Ungependa kusikia kisa cha kweli cha Mhindi mmoja mzamia lulu aliyegundua wokovu huu?
Ndiyo baba, tuambie kisa hicho upesi kabla kengele ya kuingilia watu wote kanisani haijapigwa.
Vizuri. Na hadithi yenyewe ni hii. Alasiri moja huko Uhindi, mishonari mmoja alisikia kikohozi mlangoni pake. Alipotazama alimwona rafiki yake wa zamani, fundi wa kuzamia lulu, amekuja kumsalimu. Akasema, "Karibu Rambau." Rambau akajibu, "La, naja kukuita ufike nyumbani kwangu sahibu. Kuna kitu nataka kukuonyesha, tafadhali usikatae. Baada ya juma moja nitaondoka safari yangu ya kuhiji sahibu. Kwa kutambaa hivi kwa magoti yangu najitumainisha kuwa na makao mbinguni. Basi tafadhali sana twende kwangu." Yule mishonari akajibu, "Bila shaka," huku akisikitika sana moyoni mwake. Huko nyumbani kwa mzamia lulu likatukia jambo la kustusha. Huyo mishonari akakaa kitini alichopewa na Rambau, huku Rambau mwenyewe akichukua sanduku lake imara akaanza kulifungua kufuli. Alipokuwa akifungua akahadithia kisa hiki. "Sahib, wacha nikuhadithie kisa hiki, maana nikishaondoka kwa kuhiji, nani ajuaye kuwa nitarudi tena? Zamani nilikuwa na mtoto mwanamume, naye pia alikuwa mzamiaji. Hakuna mwingine katika pwani hii ya bara Hindi aliyemzidi. Alikuwa akinifurahisha sana. Ndoto zake siku zote zilikuwa juu ya kuzamia na kupata lulu kubwa kuliko zote. Siku moja ikaja, naye akaipata kweli, lakini alikuwa amepiga mbizi muda mrefu kuliko kawaida. Mara tu alipoibuka akafa. Huyo mzee akafungua sanduku lake. "Miaka yote hii nimetunza lulu hii, lakini sasa nakwenda, wala sitarudi tena. Kwa hiyo mpenzi wangu wa moyo, ninakupa wewe lulu hii." Kwa muda kitambo, huyo mishonari akawa hana la kusema, huku ameikodolea macho hiyo lulu hiyo kubwa sana, iking'aa na mng'ao wa uzuri ambao haujaonekana katika lulu nyingine zote zilizopata kuvuliwa. Mishonari akasema, "Rambau, siwezi kuipokea hii kama zawadi. Wacha niinunue, nitakupa rupia 10,000." Yule Mhindi akasema, "Sahib, haiwezekani kununuliwa. Bei yake ni kubwa kupita kiasi. Katika dunia yote hakuna mtu awezaye kunipa bei ya kulingana nayo. Mwana wangu wa pekee alitoa uzima wake apate lulu hii. Sitaiuza, lakini tafadhali upokee kama ishara ya pendo langu kwako." Mishonari alimtazama kwa muda, kisha akasema kwa kusisitiza, "Je, Rambau, umefahamu? Hivi ndivyo Mungu akuambiavyo. Kipawa chake hakiuzikani. Hakuna mtu duniani awezaye kufanya kazi ili akipate kama ujira wake. Ilimpasa Mungu atoe uzima, damu ya Yesu Kristo mwanawe pekee, ili atutengenezee njia ya mbinguni. Likupasalo kufanya ni kukipokea kipawa hiki kama ishara ya pendo la Mungu kwako mdhambi." Machozi yakamtoka mzamia lulu, lakini macho yake yalikuwa mazima. Mwishoni akafahamu, akasema, "Sasa nimefahamu sahibu. Vitu vingine huwa haviuzikani. Nitakikubali kipawa cha Mungu cha wokovu."
Nitaimba ya Yesu kwa rehema zake, baraka nyingi sana nimepata kwake. Nitaimba ya Yesu, sadaka ya Mungu, alimwaga damu ukombozi wangu.